Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Ruth Wanjiku Gakonyo, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu na nafurahia kuwa hapa leo. Word from the pulpit, faith versus reason. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Examine yourselves to see if your faith is genuine. Test yourselves. Surely you know that Jesus Christ is among you. If not, you have failed the test of genuine faith. In the marketplace, we have two classes of products. Genuine, lasts longest, performs best with warranty. Number two, we have fake or counterfeit, may perform for some time, but fails, breaks down after a while, may fail immediately after application, fitting, you are on your own. The same case with faith. That's why Paul tells us to examine ourselves so that we can be transformed and grow into genuine faith. Reason will not work where genuine faith is not, but faith will do where reason is not. Where reason worked with faith, there is joy and satisfaction. Otherwise, delusionment creeps in. Reason thinks faith is risking one's life, whereas the opposite is true. Greater risk happens where faith is not. Without faith, it is impossible to please God. In CBC, competency-based curriculum, there are four measures of ability. Number one, below expectation. Number two, approaching expectations. And number three, meeting expectations. Each of us can use the same measure to gauge our performance against the expectation of the Master, our Father, and Creator. His yardstick remains unchanged, His love constant, and His mercies enduring forever. Have a self-examination December, won't you? By Elder Francis Mwangi. Be blessed.
Asifiwe tukisomewa vifungu vya Biblia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Eric Wambui, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Somo la kwanza tutalipata katika kitabu cha Yeremia 31 15 na 16. Yeremia 31 15 16. Tusome. Bwana asema hivi: sauti husikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi: zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapita thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Neno linaendelea.
Bwana asifiwe kanisa. Somo la pili latoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu 2:13 hadi 18. Mathayo Mtakatifu, Matthew chapter 2 verse 13 to 18. Mie ninayewasomea ni Shila Mambo na Yesu ni Bwana. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hadi nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto auangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hadi alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu. 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu Akawaua watoto wote waume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenewa na nabii Yeremia akisema, na 18 na kumalizia. Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hili ndilo neno la Mungu.
Tusimame ili tujiandae kusikia kutoka kwa Bwana. Praise team watuongoze na wimbo ulio kwa bulletin, Mwamba Wenye Imara.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi wa kazi zote pia, sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani,
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Na mimi pia niko mzima na nashukuru Kristo na nimeokoka. Bwana asifiwe sana, na ninaenda mbinguni. Lakini hii mbinguni hatuendi na miguu, ndio sababu bado mnaniona hapa na kwa sababu ni kwa imani. Bwana asifiwe. Nataka ndio tujitayarishe. Kuna mambo mengine huwa nafikiria kwa nini Mungu hawezi fanya hivyo vingine. Kwa mfano, hebu sikia hii. Si Yesu amezaliwa na wako Bethlehem. Alafu mbele hiyo kulikuwa na mamajusi walikuwa wamekuja kumuona mtoto, wakapitia ile njia Herode alikuwa, akawaambia mkienda mumuone, mupitie hapa muniambie mumemuona, hata mimi niende nifanye nini? Hata mimi niende nimsalimie. Walipofika na wakaona mtoto, malaika akawatokea akawaambia, msirudie hiyo njia, msirudi kwa Herode, murudie njia ingine. Wakarudi.
Waliporudi, inasemekana Herode akagundua kwamba amedanganywa, hawakurudi hiyo njia, walirudia ingine. Akakasirika ama akashtuka kujua kwamba ile mpango alikuwa nayo haitatimia. Akaamuru watoto wote wako na miaka 2 na chini wauawe. Lakini kabla afanye hivyo, Mungu akatuma malaika kwa Yusufu. Akamwambia Herode anataka kuua mtoto. Kwa hivyo fanya nini? Ondoka uende Misri mpaka siku ile nitakwambia urudi. Mimi ni jibuni. Ilikuwa ni gani mzuri ya kufanya wewe kama mwanadamu? Ni kuambia Yusufu aondoke na mtoto na mama ndio asiuawe wale wengine wakiuawa, ama ni kuua Herode asiue watoto? Hata kama ni wewe. Wewe kama ni Mungu, ni gani unaona ingefaa? Ni utokee Yusufu usiku umwambie atoroke na mtoto na mama, ndio watoto wale wengine wakiuawa asiuawe, ama ni ushike Herode uue ndio asiue watoto wote na hata asiue Yesu? Mimi nilikuwa naona afadhali angeua Herode. Nyinyi mnaonaje? Ndio mimi nashaka, ndio nawaambia mimi hapo mimi sielewi. Kama ningekuwa Mungu singeambia nani Yusufu, kwanza namtokea kwa ndoto. Hata ni kama Mungu, hata yeye anaogopa Herode. Mnaonaje nyinyi? Bwana asifiwe sana. Swali ambalo niko nalo leo hii, what does the church do? What do the Christians do when the authorities, when the governors, when the kings, when the employers, when all the authorities seem to panic and God does not seem to intervene? What does the Christian do when your authorities seem to panic and God does not seem to intervene? What will the Christian do? And when I say authority, naposema authority namaanisha ufalme unaotawala, na ufalme unaotawala inaweza kuwa ni ufalme unaotawala nchi, ama ni ufalme unaotawala sehemu yenu, ama ni ufalme unaotawala katika nyumba yako, ama ni ufalme unaotawala katika mahali unapofanya kazi, ama ni ufalme unaotawala katika mahali unafanya biashara. Na mambo yanafanyika, anayetawala ameshtuka, na tunaona mfalme akishtuka, when the authority is panic, watoto wanaweza kufa. Inasemekana kwamba katika hicho kijiji cha Bethlehem kalikuwa ni kakijiji kadogo, lakini inasemekana Herode aliua katika kijiji na akaua nje ya kijiji kidogo, vitongoji. Haikuwa watoto wengi, lakini wache nikuonyesha walikuwa hata okay, Biblia zingine amini, maandishi mengine yanasema walikuwa ni kama 10 ama 20. Unaweza ona kama hiyo ni namba ndogo, au sio? Lakini nikuulize, kwa jirani kukiwa na mazishi na jirani huyo mwingine na huyo mwingine na huyo mwingine, hilo ni jambo dogo? It was a massacre. Kwa sababu mfalme ameshtuka, kwa sababu mfalme amejua huyu mfalme akizaliwa labda, kwa sababu honestly, hebu nikuulize swali sasa. Sima mimi niko na hiyo miaka niko nayo, nisikie kuna mtoto mwanaume amezaliwa mahali na anataka kuoa bibi yako, ati nishtuke? Nishtuke kwa sababu kuna mvulana amezaliwa na ati nikicheza ataoa bibi yako, nishtuke? Unaonaje hapo? Herode anashtuka, ako mfalme wa hiyo miaka ako nayo, amesikia kuna mfalme amezaliwa, ameshtuka.
Ameshtuka kwa nini? Kwani huyo mtoto anaweza kuwa mtu mzima na amgeuzie serikali? Si ni kushtuka, ameshtuka kwa sababu ya vizazi ambavyo amepakia kwamba vitachukua usukani wakati atakapoondoka. Unashtuka kwa mambo ya miaka ambayo itakuja. Naye hapa Mungu tumeona ameketi tu. Yeye anashughulika tu na Yesu Kristo. What do the Christian do? When the authorities seem to be in panic, they are going to react, and God does not seem to interfere. Haonekani kama ataingilia hiyo maneno. Na kuna mambo nataka nikueleze Mkristo, haitabadilika. Mama mmoja amekosana na bwanake, bwanake amemtesa. Na bwanake amemtesa tu ya kweli kweli. Huyu mama akaona wacha niende counseling. Alipoenda kwa counseling aliuliza yule counselor pastor, akaulizwa, wewe ungetakaje huyu bwana wako amekusumbua sana? Akasema si akufe. Yaani yeye anaona ile dawa iko karibu sana, ni afanye nini? Kwa sababu sasa yeye amefika mahali hopeless. Wewe niambie kwamba hiyo counseling, huyo bwana atakufa kweli? Kuna mambo haitabadilika na Mungu anaonekana kama hataingilia. Utafanyaje na umeokoka? Bwana asifiwe sana. Sijui kama nimewaweka kwa ile hali nilikuwa nataka muingie. Bado hamjaingia. Alafu ikasemekana kwamba watoto walipouawa hao, eti kulikuwa na kilio cha wamama. Of course, kulikuwa na kilio kikubwa sana, there was wailing. Ingekuwa ni siku, kama siku hiyo ingekuwa ni saa hii, tungeona kwa TV. Tungeona kwa TV vile wamama wanalia Bethlehem kwa sababu watoto wao wamekuwa massacred. Kwa sababu mfalme amefanya nini? Ameshtuka. Tusikie kwa WhatsApp group, tuone kwa Facebook wamama wakilia. Wewe ukiona hivi unashtuka. Unasema sasa huyu ni mfalme wa aina gani? Huyu ni mume wa aina gani? Huyu ni mwajiri wa aina gani? Juzi tuliona mwajiri mmoja. Wacha hiyo iko na aibu. Wacha nifikirie ingine haina aibu sana. Yaani mwajiri ametesa watu, na kama wewe ni mama unafanya kazi huko, hapo mengine mmeelewa. Hiyo maneno inaenda namna hiyo. Unakasirika, unasema huyu ni mwajiri wa aina gani? Hata mdomo yako inanena inasema huyu hata afadhali akufe. Hata alafu kesho yake unakuta bado kwa hiyo hiyo company na bado ni yeye mfalme. Kuna mambo haitabadilika, lakini uchungu utaendelea, kilio kinaendelea, wamama wanaendelea, uchafu unaendelea, na mambo haibadiliki. Na Mungu anazungumza tu mambo ya Yesu. Petro, ondoka uende. And you are a Christian. Na unaona Mungu ana time tu. Saa ile mamajusi wameondoka na wameenda kabla Herode auwe watoto, hapo ndio Mungu ametokea na malaika, we amka, enda, na wengine waachwe huko. Na mambo mengi kama kwa mfano katika kitabu cha Mitume 27, unaweza andika utasoma baadaye. Mitume 27 kuanzia mstari wa 8 kuendelea kabisa mpaka mwisho wa hiyo chapter. Kulikuwa na mambo mengine yalitokea. Paulo ameshikana na watu kwenda kuhubiri. Walikuwa wanatoka mahali kunaitwa Krete waende mahali kwingine. Sasa kukatokea dhoruba kali sana. Dhoruba kali sana.
Na ilipotokea dhoruba kali sana, ikawasumbua mpaka wakakuwa hopeless completely, wakaona sasa lazima tutakufa. Mpaka Paulo akawauliza, si niliwaambia kama mngenisikiliza tungebakia wapi? Huko wapi? Krete. Lakini hamukufanya nini? Na kuna wakati inaweza fika mahali kama hapo, mfalme uniambie Mkristo atafanya nini? Unafika mahali mnaulizana, si tuliambiwa? Mumewahi ulizana hivyo? Hamjawahi ona mtu akisema hata kwa TV, niliwaambia. Niliwaambia hamkusikia. Mimi tu nawatazama tu kwa TV na radio. Niliwaambia. Paulo akawaambia, nilifanya nini? Niliwaambia kama mngenisikiliza mngebakia wapi? Krete. Lakini sasa imeshafanyika, imeshafanyika, tufanye nini? Na Mungu ni kama amekaa tu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe niambie, utafanya aje? Huo ugonjwa umekuja kwa nyumba, umeenda fasting, umeenda kila mahali, haibadiliki. Umeomba hili jambo libadilike, halibadiliki. Umefanya kila kitu, mambo ibadilike. Umeomba, umesema anything, umekasi, hata kukasi umekasi, hakubadiliki. What will the church do? Tutaendelea kuzungumza tu kama watu ambao hawana hekima. Tunaendelea tu kulia tu kama Raheli katika Rama akililia watoto wake kwa sababu wamekwisha. Tutaishi na huu uchungu na hatuna la kufanya. Imekaa ni kama Mungu wetu hata yeye hashughuliki. Sikia leo, Mungu anajua kuokoa. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Petero, the second letter, inaitwa waraka. Ni waraka. Bwana asifiwe sana. Niko na Biblia ya Kiswahili na sio ile nimezoea kusoma, kwa hivyo kufungua inakuwa ni maneno. Nani amepata waraka wa Petero wa pili? Waraka wa kwanza. Oh, niko wa kwanza, niko wa pili. Chapter 2 verse 9 inasema, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Nitarudia. Basi, na haya ndiyo mahubiri yangu leo. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na nini? Na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Praise the Lord. Leo nimewaletea imani mpya kwamba hata iwe mambo yalivyo, God knows how to save the righteous. Bwana asifiwe sana. Hebu sasa turudi katika ndoto ya Joseph. Haya mambo ya watu kuuawa ilikuwa imetabiriwa na Yeremia, na kwa sababu ni Mungu alikuwa ameyanena, lazima yangetimia. Lakini kuna mmoja ambaye hakuhitajika kupitia katika hayo majaribu, anaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Leo hii ninaomba kwamba wewe uwe mmoja wa wale ambao Mungu anataka kuokoa kutokana na majaribu. Bwana asifiwe sana. What will the Christian do? The Christian will be saved divinely. Kwa hivyo leo nataka niwaambie hivi, hata katika hali zote zile zinafanyika katika nchi, katika sehemu zetu za kazi, katika familia yetu, leo nataka niwaambie there is divine intervention. Kuna kaupepo kananikula. There is divine Intervention. Hebu sema divine intervention. Divine intervention. Kuna vile Mungu ataingilia hali yako kwa njia ya ajabu hata wewe hukuyafikiria. Herode alipopanga, sasa nataka uone kwamba si makosa ya Mungu. Herode alipopanga kuua watoto, hakuwa na haja na hawa watoto, alikuwa na haja na nani? Na Yesu Kristo. Nani alikuwa aokolewe? Ilikuwa ni Yesu Kristo. Alipokuwa anapanga na mipango ya wa kabineti yake, Mungu akamuona. Nikuulize, Joseph alijua Herode alikuwa anapanga mambo? Hakujua. Alikuwa anafanya kisirisiri. Alifikiwa na fununu. Joseph alifikiwa na fununu? Hakufikiwa. Nani aliingia kwenye mkutano wa Herode akamsikia mipango yake, akamtokea Yusufu kwa ndoto? Hivyo ndivyo itakavyofanyika kwa Wakristo. What will the Christians do? There will be divine intervention. God is not careless. Anasema Bwana Mungu anajua kuwaokoa, lakini wale wasio na haki anajua kuwaadhibu. Na kwa hivyo Wakristo wasishtuke sana, hata kama watu wengine wanakutendea mambo mabaya, wewe jua hivi, Bwana anajua kuwaokoa walio watakatifu wenye haki, na anajua kuwaadhibu ambao hawana haki. Bwana asifiwe sana. Na atakuja kwa njia ya ajabu. Hebu sikia, hiyo ni moja. Kuna ingine hapa. And I really like, kuna mahali nataka nisome pananifurahisha sana. Acts 27:23. Acts 27:23. Acts ni Matendo ya Mitume. Tutaenda tu polepole lakini nitamaliza in time. 27. Hebu sikia, divine intervention. Katika ile dhoruba nimewaeleza, Paulo alikuwa na, ilikuwa hakuna namna, lazima hawa watu wangekufa na mizigo yao. 27:23 inasema, just forgive me. 27:23. Sikia vile Paulo anasema, hata kama amewaambia sikungenisikia, alisema hivi: kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Wacha nirudie hapo usikie. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa nani? Ni wa Mungu. In English inasema vizuri sana, I belong to God and I worship him. I belong to God. Kama kuna hali nzito imenipata, what is my confession? I belong to God and I worship him. Na kwa sababu hiyo malaika amemtokea, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari na bla bla bla. Ile neno nataka ushike ni hii: I belong to God and I worship him. Last night he sent an angel to tell me. Wakristo, hii ni Matendo ya Mitume, hata sio Old Testament, ni Matendo ya Mitume. Na this is our heritage. Katika hali hiyo God will intervene. Atakutembelea because wewe ni wa Mungu. I belong to God. Na atanitembelea kwa hali yake. Nataka niwatangazie hii leo kwamba kuna watu wataanza kuexperience interventions za Mungu. Kuna watu kati yenu hali ambayo iko, Mungu atakuzungumzia kwa ndoto. Ati last night Kuanzia leo kuna watu wata experience kutembelewa na Mungu katika ndoto. Ingekuwa mimi ni wewe ningesema amen. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakufungulia macho, utaona hii ndio ile hali niliyo, na Mungu amenielezea vile nitafanya. Kuna mtu atasimama aseme, nilienda kwenye mlango wa biashara yangu nikaona nimeifunga na kufuli kubwa sana, alafu utaamuka. Mungu atakuwa amekwambia wacha kupoteza wakati hapa, funga hiyo biashara na kufuli kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu atazungumziwa katika hali, because the Bible says kuna mtu hapa, na unaona mahali nimesimama, na ninazungumza, kuna mtu hapa atasema niliona malaika amekuja. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, because there is going to be divine intervention for the righteous of God. Sauti yetu itabadilika kuanzia leo. Kilio chetu kitabadilika. Hatutalia kama Raheli katika nchi ya Rama, kwa sababu Mungu atabadilisha sauti zetu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu labda unafanya kazi chini ya mtu ambaye anataka kukufuta kazi na unalia sana kila siku. Kitu cha kwanza kufanya ni ukifika katika kazi yako ni kuomba usifutwe kazi. Malaika atakutokea akwambie, akuonyeshe, useme niliota nimepewa barua ya kufutwa kazi. The following day utaingia kazi nyingine. Bwana asifiwe sana. Baada ya dakika kidogo, kule ulikuwa unafanya kazi kutaisha, alafu utasema kwa hivyo ndio sababu Mungu alikuwa ananiondoa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Wa Mungu wasiogope, God is going to intervene. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Petero. Petero, si mnakumbuka? And this is very interesting. Hii ni ya ajabu zaidi. Ukitaka kusoma hiyo historia uende Mitume 12 chapter 12. Usome hiyo yote uone ilipofanyika na Petero. Na tafadhali uende chini usome. The book of Acts is what we should experience as a church. Akashikwa, akafungiwa. Alipofungiwa akaingia ni kama ndoto. Hajui kabisa kama ilikuwa ni ndoto, lakini yeye alijijua ako kwenye ndoto. Now listen, this is strange. Imagine uingie kwenye ndoto, lakini ni ukweli. Unajua shida ya PCEA yetu, watu huwa hawashtuki. Mimi nakwambia wewe uko ndoto, sawa, lakini ni ukweli. Wewe unaona hiyo ni kitu ya kawaida. Peter says, I thought I was in a vision. I thought it was a dream, but it was real. Read that Bible and you'll see. I thought that it was a dream. I thought that it was a vision, but it was real. What was real? Ati niliota malaika amekuja, amefungua geti ya gereza na nimetoka. Ati nikamfuata, akafungua geti hiyo ingine, nikafanya nini? Nikatoka. Nilipomaliza geti zote akaondoka. Ndio nilirealize ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo maji inawaonyesha hamshtuki. Maji yenyewe inashtuka, hamshtuki. Bwana asifiwe sana. Ati alipo malaika aliniondokea, ndio nikagundua ilikuwa ni ukweli. Ni ukweli, siko jela tena. Akaenda hiyo usiku, akakuta watu wakiomba, akabisha mlango. Mwenye kumfungulia alikuwa ni house girl wa hiyo nyumba. Kutoka akaona ni Petero, akarudi nyumba mbio. Akawaambia ni Petro. Wakashindwa Petro aje saa hii hapa, amefungiwa ile jela iko na sijui milango ngapi, na ndio huyu hapa. Paulo kuwaeleza hawaamini. Divine intervention, divine intervention, divine intervention.
May God give you divine intervention. Bwana asifiwe sana. Katika Mitume 11, uende usome yote, kukatokea Wakristo walikuwa wanaomba, nabii mmoja wao. Sasa ngoja niseme hapo, shida ile ingine tuko nayo ya kanisa, hawaamini vipawa haswa cha unabii. Na mimi naomba, lakini wacha nisiombe. Siku moja tuombe hapa, mimi nitoe unabii, mkitaka nini mnitoe tu. Watu waambie neno wajohi, no wajohi, rĩu nĩ athũka. Oh! Nini? Walikuwa wanaomba. Katika maombi, mmoja wao alikuwa anaitwa Agabus. Akasimama kwa mkutano akasema kutakuwa na njaa. Wakaamini, wakachanga pesa, wakatuma chakula kule kulisemekana kutakuwa na nini? Na njaa. Na ukweli hilo jambo lilifanyika, kulikuwa na njaa. Divine intervention. Katika district zetu, basi hapa nafikiri tuombe hivi. Katika district zetu, siku moja watu waingie kwenye maombi, waombe, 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 mmoja wao atabiri, aseme hapa kuna dada mmoja amekuwa engaged na brother mmoja, awachane na hiyo engagement. Watu waanze kusema ni wiru, ni wiru. Awachane na hiyo engagement kwa sababu huyo ndugu ni mkora. Baada ya siku tatu muone huyo ndugu kwa Facebook ameshikwa mahali akikunywa pombe na ameshika wadada watano. Watu wote waseme haleluya, kwa sababu Mungu amefanya nini? Amefanya divine intervention. Bwana asifiwe sana. Mnaonaje? Kwa hivyo hata katika nchi yetu, when the leaders seem to have panicked and there is death all over because of panic, what will the Christian do? Divine intervention. Ati biashara yako ati uelewi all of a sudden. Umewahi watu wakipeana story? Jina all of a sudden inatumikaga sana. Ni kama watho kasoko hii. Yaani all of a sudden. Hujaisikia story all of a sudden? Kwanza Wakristo wakipeana story all of a sudden. All of a sudden biashara yako haifanyi. Bwana asifiwe sana. All over ulilie Bwana usiku akutokee kwa ndoto. Akuonyeshe. Na mimi sisemi kwa mchezo, kuna uchawi. Wacheni mchezo nini wa Kristo. Wacheni kujifanya hivyo. Kuna watu wanasemaga hii mambo ya uchawi mimi haiwezi nigusa. Tafadhali. Kuna PhD. Nitawapatia hiyo story siku moja. Kuna PhD ya uchawi. PhD ya ukweli. Na mimi sina mchezo ya ukweli. Hata kulikuwa na university moja South Africa, walikuwa wamesema wa introduce degree inaitwa witchcraft. Mliona? Iko. Nitatafuta, nitatumia mtu mmoja huyo anajua anaweza sambaza haraka haraka. Uonyeshwe kwa ndoto mtu akichawi biashara yako. Na you know, God does not just reveal. Ona vile aliambia Yusufu, ondoka uende wapi? Misri. Mpaka lini? Siku ile nitakwambia. God is not confused. He will tell you exactly what you are going to do. Atakwambia amuka, piga magoti hapo, sema katika jina la Yesu Kristo, uchawi wote ambao unazunguka biashara yako nimeupromosha kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ile story ya all of a sudden itabadilika, iseme all of a sudden wateja wakaanza kuingia kwa biashara yako all of a sudden. Bwana asifiwe sana.
May you receive divine intervention in the name of Jesus Christ. Ninaomba tupewe wimbo mmoja, niko dakika 5 peke yake. Ni tupewe wimbo mmoja na mnacheza keyboard vizuri sana siku hizi. I mean, si keyboard peke yake, every instrument hapa inaenda vizuri sana. Tuingilie hapo, tuingie kwenye maombi. Uambie Mungu, katika ile hali niko, give me divine intervention. Na useme yule mtu alikuwa amesimama pale anaitwa Wanjohi, hayo yote ameyasema, nimeyapokea katika jina la Yesu Kristo. Bado mmeketi? Give us a song that takes us before God. Praise and worship, tafadhali kujeni. Anza kuomba, anza kuambia God, I need divine intervention in the name of Jesus Christ. Even in college, in school, tell God I need divine intervention. Hata kama ni mambo ya harusi, mambo ya kuolewa, mambo ya ndoa, I need divine intervention in the name of Jesus. Kama kuna jambo unasikia uko na tashwishi, you are in doubt, tell God to give you divine intervention in the name of Jesus Christ.
Lord, exalt your name.
Thank you, Spirit of God. Give us divine intervention in all our situations. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, O God.
Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana,
God, we are called your worshippers. Everybody calls us your worshippers. We belong to you, O God. He says, last night, God visited me. An angel of God was sent. A dream was shown to me. An intervener was brought. God, we are aware some things will not change. But those who are called by your name, O God, you know how to deliver them according to the book of Peter. We are not of the punishment, but we are of the deliverance. Lord God Almighty, we start by praying for this country, O God. Rahel has cried. There is cry in Ramah. We regret sometimes. But today we know there is divine intervention for our country. In the name of Jesus Christ, O God. We pray for the leaders, O God. We pray for all levels of leadership, O God, that there shall be divine intervention for the sake of those that belong to you, O God. Let those that belong to you not go through suffering. When the economy is getting bad, O God, let them that are called by your name, God, be delivered from trials in the name of Jesus. We pray for their businesses, O God. We pray for their employment, O God. We pray for the source of their income, O God. Divine intervention, Lord. There are those, O God, who are going through hard times, and the hard times may take longer than we expect. But we pray, O God, through your divine intervention, you will give them direction how to overcome every situation that they may not sin against you, O God. We do not want to be like the wife of Job who said, curse God. But we want to be like Job who said, I will not be that foolish to curse my God. Lord God, parents who are crying to you about their children, a divine intervention for their employment, oh God. A divine intervention for their life partners, oh God. We pray, God, that from this day, people will experience your intervention. We will not say like foolish people, that you are not intervening, but we shall say you have intervened in a divine way. Let us hear testimonies, God, of how you saved your people, and people will be filled with gladness in their heart, and they will come back to you with thanksgiving in the name of Jesus Christ. Then their faith will be strengthened in the name of Jesus Christ, oh God. In the name of Jesus. God, there is no age limit in getting a job. Those amongst us who think they are old, even to go for an interview, divine intervention in the name of Jesus. There are those who feel hopeless, that their careers were diminished by the situations. God, we pray divine intervention in the name of Jesus Christ. Thank you, Spirit of God. Receive it in the name of Jesus. Receive the faith in the name of Jesus. Believe that God is going to intervene in your situation in a mighty way. And you flow with thanksgiving and you give testimonies in the name of Jesus. Oh God, there are those who have gone through situations that are painful. Some of us are mourning death of their beloved ones. Some are mourning chronic diseases. God, in every situation, intervene. Intervene divinely, and the name of the Lord shall be praised by your church. For this we pray, believing and trusting in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. God bless you so much.